Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na taarifa za kuvunja moyo ambapo takriban watu 10 wameuawa katika wiki moja iliyopita kufuatia mapigano ya kijamii mjini Moyale. Maafisa wa polisi hii leo wamepata miili ya watu wawili kati ya watatu waliouawa hapo jana eneo la Funan Nyata. Haya yanajiri huku wengine watatu wakiuawa hii leo katika kile kinachoaminika kuwa ulipizaji kisasi. Wakazi wametoroka majumbani mwao wakihofia mapigano hayo huku maafisa wa polisi wakijaribu kuzima fujo hilo. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmoud ametuandalia taarifa kuhusu swala hilo.
Mji wa Moyale umegubikwa na wasiwasi huku wakaazi wakihofia maisha yao. Ni mapigano yanayoaminika kuanzishwa na siasa huku ulipizanaji kisasi ukiwa chanzo cha mauaji hayo. Akina mama wanabubujikwa na machozi kufuatia mauaji hayo ya kiholela, huku waliouawa wakizikwa mmoja baada ya mwingine katika eneo hili la Funan Nyata. Wengi wa wakazi wanahofia maisha yao katika mji mkuu zaidi wa Moyale, kaunti hii ya Marsabit, na hawana budi kutorokea nchi jirani ya Ethiopia inayopakana na mji huu wanakozozana jamii hasimu. Tarehe 16 mwezi Agosti, Wizara ya Usalama wa Ndani kupitia mtandao wa Twitter uliandika kuwa muungano wa jamii za Rendile, Gabra na Burji unaofahamika kama Regabu umeweka kikundi cha wapiganaji haramu kuendeleza vita maeneo hayo ya Moyale, jambo ambalo viongozi kutoka muungano huo wa Regabu umejitokeza kukashifu vikali.
There is no single time we have ever heard in this county that the Regabu has a militia. We have never heard that.
Regabu bila kusitasita naweza sema iko na Regabu, haja yake ni formula tu ya kushinda kura, haina mambo mengine, hatuna uhusiano mwingine.
Alliance kama zile zingine ziko katika down country pia, sio kwa vita ama kutafuta uchochezi ingine. Hiyo ni uchochezi, hiyo ni hate speech. Kwa hivyo hatua ichukuliwe, iangaliwe kwa nini hii kitu kama imefika.
Wizara hiyo inasema kuwa usalama umeimarishwa katika vijiji vya Antut kufuatia mapigano hayo, huku wakimbizi na watu waliojihami wakiaminika kuzuiliwa katika kijiji cha Koloba, lokesheni ya Oda. Mkuu wa wilaya ya Moyale Raphael Muiruri anasema kuwa hali ya taharuki inaendelea kuwepo na kuwatia wengi wasiwasi. Tayari watu 20 wamepoteza maisha yao tangu mwezi Machi kufuatia mapigano hayo ya kijamii. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.